Wafanyabiashara jijini Arusha waliopangwa kutoka ufanyaji holela na kuwekwa katika vibanda maalum wamesema kuwa uwepo wa baadhi ya wauzaji wanaotoka nje ya vibanda na kufuata wateja mitaani kumepelekea kudumaza soko, kwani ni ngumu kwa wateja kufuata bidhaa sokoni ikiwa tayari anaiona mtaani au barabarani. Lakini pia wafanyabiashara hao wamekwenda mbali zaidi na kukiri wauzaji holela wanaouza nje ya utaratibu ndio wanaokumbana na mgambo na hivyo kuishia kulalamika.
Kuja huko tumekuwa sehemu nzuri pa utulivu. Naona kero inayokera na mgambo, siseme kuwa wa mgambo ni wabaya, pia na sisi ni wabaya. Kwa ajili gani? Sawa, kama mtu una kibanda chako ukakaa sehemu ya kibanda yako hivi ukauza, unategemea nini? Kuna kero nyingine? Kama wote tuko ndani, tuko sehemu moja, biashara itakuwepo. Lakini sasa mko sehemu moja, wengine wako kule nje wanazunguka na mzigo, mwingine kama ile begi amebeba kama sema mama alitoka hapa sasa hivi na mzigo, kama shangazi kaja kaeka hivi, wewe utajua kwa na mzigo pale ndani. Akifika na mzigo hapa anafanyaje? Anauza. Utaweza kumzuia? Kama hili soko yako masoko mawili, sehemu hii moja. Laiti ingekuwa labda soko lile ni kwa ajili soko la vitu la nini vya jumla tu, huku ni nini ni reja reja. Na pia wale wanayezunguka na mizigo wakadhibitiwa. Vibanda vipo ambao wengine ambao vipo vibanda kama vingine huko na vibanda vimefungwa havina watu, wale ambao anakuta mtu nje anakwambia sina kibanda. Mnakuja sehemu kuna wengine ambao waliopangiwa, wakijua labda leo kuna ukaguzi au kuna usajili wa vibanda wanakuwepo watu. Wengine watu wafanyaje? Hawaonekani. Wanaoteseka nje ambao hawana vibanda, vibanda ambao havimiliki watu, wafanyaje? Wapewe watu. Tukawa wote sehemu moja, palikuwa pana nini? Pana biashara.
Sasa mgambo akikukuta mahali unauza anakunyang'anya mzigo, kama unaweza kukimbia unakimbia, kama unashindwa kubeba mzigo ulionao ni kwamba mzigo unabebwa. Sawa eh? Yule ambaye hajapata kibanda utamweka wapi sasa na yeye ashindwe aache kuzurura kule nje? Hatuwezi kuuza naye kwa sababu kuna ambao hawana vibanda wako nje, na mteja ndo nimekwambia hawezi kuingia ndani aache kitu nje. Si unaona shida iliyoko eh? Sasa hapo ndio inakuwa changamoto. Wote yani tungekuwa ndani wote hamna anayepanga nje, hapo biashara ingeenda.
Kunyanyasa na kupiga ni pale ambapo unajua kuna mwingine inategemea na roho ya mtu, mgambo wenyewe inategemea na roho ya mtu. Kuna mgambo mwingine hata akikukamata na vitu we mwenyewe ukamwomba tu kwa uzuri kwamba nisamee vipi, yani hawezi kukupiga. Ila sasa kuna mwingine hata umuombe na msamaha ni lazima tu hata, ila mi sijawahi kupigwa, japo adha ya kunyang'anywa vitu nimewahi, lakini sijawahi kuparangana nao. Kwa hiyo siwezi kueleza sana kwamba ni wabaya au ni wazuri sana, lakini mi naona tu ni kawaida kwa sababu na wao wako kazini.
Nao wafanyabiashara katika baadhi ya maduka jijini hapa wamesema kuwa kupangwa kwa wamachinga katika vibanda maalum vya biashara kumesaidia kutoa nafasi kwa wateja wao kufika madukani, lakini pia kumeongeza usalama huku kukipunguza msongamano mjini.
Kwa sasa nazungumzia kwamba biashara tunavyoiona sasa hivi sio mbaya, biashara ni nzuri kwa kiasi chake. Tunaona kwamba japo imedrop kidogo, lakini tunamshukuru Mungu. Kusema kweli, wale machinga walikuwa wanatusumbua sumbua kupanga vitu barabarani, kwa tulikuwa tunabanwa banwa nao sana, hata wateja wetu walikuwa wanakosa parking za kupaki magari. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba wale wateja wetu wanapata parking vizuri na wanakuja wanafanya manunuzi, wanapata huduma.
Wameshapangiwa utaratibu. Kwa hiyo inakuwa hata mteja kumpata sehemu husika inakuwa anampata kwa wakati na anajua sehemu mfanyabiashara aliko. Na kingine pia ni vizuri kwa usalama wao, kwa sababu walikuwa wanakaa barabarani. Inaweza katokea labda gari limefeli breki nini, ikawa ni shida kwao, kwa sababu walikuwa wanakaa barabarani kabisa. Kwa hiyo utaratibu wa kuwaondoa na kuwaweka sehemu ambazo ni husika pia ni mzuri. Kwa sababu swala la athari kwetu sisi wafanyabiashara labda au faida kwetu wao kuondoka, hiyo inategemea, kwa sababu unaweza kukuta labda huyo mtu alikuwa anakaa mbele, labda alikuwa anakuungisha au alikuwa kuungishi au labda kwa hiyo ni faida, kuna faida na hasara. Kuna mtu mwingine alikuwa anakaa hapo barabarani kuungisha kulingana ni yeye ni mjasiriamali anauza jumla. Lakini kuna mwingine alikuwa anaweza akakaa hapo mbele akauza bidhaa unauza wewe. Kwa hiyo pia ni hasara hizo. Kwa hiyo wana faida zao na hasara zao pia.
Kwa upande wake Epfraim Mwangonda, mkuu wa operation ya askari safisha jiji Arusha, anaeleza majukumu ya mgambo katika kudhibiti wafanyabiashara holela mitaani.
Kwa majina ninaitwa Epfraim Gideon Mwangonda ambaye ndo mkuu wa operesheni za askari safisha jiji la Arusha.
Mfumo mzima wa utendaji wetu wa kazi ni kwamba kwa sababu tulishatoa elimu awali ya kutosha kuhusiana na swala la watu kufanya biashara barabarani, sasa hivi zoezi limekuwa ni nafuu sana, wala halihitaji kutumia nguvu yoyote. Wapo wachache ambao wanakaidi amri ya kutoka barabarani, hao ndio utakuta tunakimbizana nao, na katika kukimbizana nao wameshajua sasa hivi wakimwona askari kwa mbali tu wao wenyewe wanaanza kukimbia. Kazi yetu kubwa ni kuwaondoa wafanyabiashara holela barabarani, wasifanye biashara barabarani kwa sababu walishatengewa maeneo rasmi ya kufanya biashara, wakapewa meza zao huko. Sio kweli, hakuna kutumia nguvu yoyote. Wanaonekana kwamba wanaotaja kwamba tunatumia nguvu kubwa ni hao hao wanaokaidi amri halali ya serikali, kwa sababu wale wote waliotii amri halali ya kuondoka barabarani, hakuna nguvu yoyote ya kusema kwamba imetumika nguvu. Waliondoka wenyewe kwa amani kabisa.
Nikiripoti kutoka jijini Arusha, Msagati Julius, hii ni Nguruka TV. Tafadhali, ili uwe kwanza kupata taarifa zetu, usahau kusubscribe, like na kucomment.